Na huko Iringa, chama cha walimu Tanzania CWT kimeitaka serikali ya awamu ya tano kulipa madeni na kuboresha mishahara ya walimu ili waendane na kasi ya Rais Magufuli katika utendaji wa kazi na kuhakikisha wanatoa elimu bora. Mwandishi wetu Zuhura Zuheri kutoka Iringa anatuarifu zaidi.
Miongoni mwa madai hayo ni posho ya madaraka kwa wakuu wa shule, muundo wa madaraka, walimu kutopandishwa madaraja, madeni kutolipwa kwa wakati na nyongeza ndogo ya mishahara.
Mheshimiwa Rais, tunaomba tusikilize kilio chetu. Walimu tuna maisha magumu, walimu tumedhalilika sana. Sasa baada ya kuwapata viongozi hao walimu, tunadhani mwisho na kilio cha walimu umefika.
Tuna imani kwamba katika mgao wa hizo fedha ambazo anaziokoa zitafikia hatua ya kulipa madeni ya walimu.
Tunaomba sasa hivi thamani ya elimu na mwalimu vyote viende pamoja. Wanapoboresha elimu, wamboreshee mazingira huyu mwalimu kuanzia mahali pa kuishi.
Hata hivyo, nikataka kufahamu shemeji yao amewaachaje.
Kwa kweli shemeji alituacha vizuri, dakika anazomaliza madai yalilipwa kwa kiasi. Lakini kutuacha vizuri ni kutuwekea hawa ambao ni wenzetu. Kwa hiyo tukifika hapo tunampongeza shemeji kwamba kwa kweli ametuacha vizuri.
Wananchi wengi wamekuwa wakihofia juu ya kauli ya Rais John Pombe Magufuli kuwa elimu ikiwa bure haitakuwa na ubora kutokana na walimu kujisahau, ambapo walimu hawa wanawatoa hofu wananchi.
Sisi tuna imani na serikali kwa sababu hawawezi kutamka kitu ambacho hawaona uwezo wa kukifanyia kazi. Lakini na tunaomba kwamba sekta ya elimu sasa iongezewe bajeti.
Walimu wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya mjini Iringa wanaidai serikali zaidi ya shilingi milioni 400, malipo ambayo yanaelezwa kuwa yalianza kusuasua tangu mwaka 2013. Zuhura Zuheri, Azam News, Iringa.